Hassani Mikazi ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino Tanzania TAS mkoa wa Morogoro. Leo tulikuwa na mafunzo kwa ajili ya waandishi wa habari kuhusu ajira jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Mradi huu unafadhiliwa na shirika la Internews Tanzania na unalenga kuhamasisha jamii hasa watu wenye ulemavu, serikali na wadau kuweza kutoa fursa kwa watu wenye ulemavu kupata fursa ya ajira. Tunafahamu kwamba sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010 kifungu cha 31 kinaelekeza kwamba kila taasisi yenye waajiriwa 20 basi 3% ya waajiriwa hao wawe ni watu wenye ulemavu. Lakini sisi kama TAS baada ya kufanya tafiti ndogo tukagundua kwamba hususan katika mkoa wetu wa Morogoro tunapotembelea ofisi nyingi za umma na ofisi taasisi binafsi hakuna watu wenye ulemavu kwa kiwango ambacho sheria inasisitiza. Na watu wengi wenye ulemavu ambao wamepata fursa ya elimu bado wako mitaani na hawana ajira yoyote ile, licha ya kuwa kwamba wamesoma na wamepata mafunzo mbalimbali na wana ujuzi mbalimbali, lakini inapokuja katika swala la kuajiriwa kwao imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tukaona kwamba sisi kama TAS kwa kushirikiana na wadau Internews kuweza kuendesha haya mafunzo kwa waandishi wa habari. Lengo kuu waandishi wa habari waweze kuandika habari nyingi zinazohusiana na watu wenye ulemavu, lakini vile vile kuonesha watu wenye ulemavu ambao wana elimu lakini wanakosa fursa ya ajira kama wanavyopata watu wengine. Tumeona kwamba serikali imekuwa ikitoa mikopo kwa ajili ya watu wenye ulemavu 2%, lakini mikopo hii ili iwe ni ajira ya kudumu, tungependa kuona kwamba watu wengi wenye ulemavu wananufaika nayo, lakini sio tu kunufaika na mikopo kama mtu mwenye ulemavu, basi ifike sehemu kwamba mtu mwenye ulemavu kupitia hii mikopo pia iwe ni sehemu ya ajira yeye mwenyewe kujiajiri, lakini vile vile kuajiri watu wengine wenye ulemavu na watu wengine ambao hawana ulemavu. Lakini lengo lingine la mradi ni kuhamasisha jamii kupitia vyombo vya habari, jamii kuondokana na unyanyapaa juu ya watu wenye ulemavu na kutoa fursa sawa katika kila sekta, ikiwemo sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kiuchumi na sekta ya kisiasa, ili watu wenye ulemavu waweze kushiriki kamilifu katika ujenzi wa taifa letu. Kwa kupitia mafunzo haya waandishi wa habari wamejifunza mambo mbalimbali na tumekubaliana kwamba sisi kama TAS pamoja na vyombo vya habari tutafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata fursa ya ajira kama sheria na sera za nchi yetu zinavyoelekeza. Lakini pia vyombo vya habari vitakuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha jamii kupitia vipindi mbalimbali na maandiko mbalimbali ambayo jamii itajifunza ulemavu ni nini, changamoto za watu wenye ulemavu, lakini mwisho wa siku jamii sasa ifanye nini katika kuwahudumia watu wenye ulemavu ili waweze kuondokana na changamoto mbalimbali.
Labda kwa upande wa sera zenyewe na sheria za Tanzania na pamoja na mikataba, unaiona unaizungumziaje? Watu walemavu imetajwa kwenye usawa au pia wenyewe pia mnazungumziaje sera?
Sheria zipo na sera zipo. Tunafahamu kwamba nchi yetu imesaini mkataba wa kimataifa unaolinda haki za watu wenye ulemavu, tunasema the UN Convention on the Right of the Person with Disability wa mwaka 2009 ulisaini na kuridhia, lakini pia serikali ilitunga sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu, lakini ziko sera za sheria za ajira, sheria za kazi na sera mbalimbali, lakini bado zimekuwa zina mapungufu, kwamba pamoja na sera kuwepo, lakini yako mapungufu ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi. Mfano, sheria inalazimisha kwamba kila mwajiri aweze kuajiri 3% ya watu wenye ulemavu kama anawaajiriwa zaidi ya 20, lakini hakuna sera ambayo inakwenda ku enforce, kufuatilia ni kwa namna gani hizi taasisi zimeweza kutekeleza. Mfano mzuri, unaweza ukaenda katika maofisi ya serikali, bado watu wenye ulemavu hawaonekani kwa kiwango hicho ambacho sheria inataka. Lakini pia hata katika taasisi binafsi pia huwezi ukakuta watu wenye ulemavu wameajiriwa licha ya watu wenye ulemavu kuwepo katika kuwa na vigezo na kukidhi vigezo vya ajira. Na pia tunaona kabisa kwamba sheria zetu zinakuwa kidogo zina ukakasi katika kutekeleza, hazitekelezeki ipasavyo. Mfano, Sheria ya mikopo hasa 2% kwa watu wenye ulemavu, tumeona kwamba pia kuna wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu, sheria imewaweka kando. Kuna watu wenye ulemavu wa akili ambao wanapaswa kuwa na wawakilishi wao, pia na wenyewe sheria haiwatambui moja kwa moja kunufaika na hizi fursa. Lakini pia swala la miundombinu limekuwa pia ni changamoto kwamba maofisi nyingi za serikali na hata taasisi binafsi wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuajiri watu wenye ulemavu kwa sababu miundombinu sio rafiki kwa watu wenye ulemavu kuweza kufanya kazi pale. Wakati mwingine nafasi za kazi zinatangazwa, pia mtu mwenye ulemavu akianza kuangalia swala la miundombinu ilivyo kwenye taasisi husika, anapata kidogo ugumu wa namna gani yeye akiomba hiyo ajira kwamba itakuwa rafiki kwake. Kwa hiyo pia ni wito wangu kwa serikali kuhakikisha kwamba inasimamia hizi sheria ili ziweze kutekelezeka, lakini pia kwa waajiri sasa waweze kuchukua hii kama ni sehemu, ni wajibu wao kutekeleza hii sheria, lakini vile vile kuweka mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu ya kufanya kazi pale wanapokuwa wameajiriwa.